Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Tony, unafanya nini?
Shh, utaifukuza hewa.
Fukuza nini? Hewa?
Nimeinasa.
Kunasa nini?
Hewa safi ya kiasili.
Yaani nimetoka nyumbani kuja kuona hii.
Hii ni pesa.
Hii si pesa, hii ni hewa.
Hii si hewa tu, hii ni hewa ya kiasili. Hewa ambayo ni safi kuliko ile hewa ambayo iko mijini, ambayo kuna mvuke ya matatu na mawazo ya watu mengi. Sasa hii ni hewa safi kabisa.
Unataka kuuza hii hewa?
Hii si hewa tu, ni hewa asili. Hewa ambayo imetengenezwa na mawingu, hewa ambayo imetengenezwa na mvua, hewa ambayo imetengenezwa na mimea. Ipate leo.
Unauza hewa inakula manyasi.
Naomi, uelewi biashara bila shaka. Wacha nikuambie, watu wako na shida nyingi. Hii ndio tiba.
Hii tiba unauza pesa ngapi sasa?
2000 pekee.
2000.
Bila shaka wabunifu wapendekani. Organic Care, nikusaidie kivipi? Tuko nazo nyingi kabisa. Unataka ngapi? Chupa 10. Aha, nakuletea saa hii saa hii.
Chupa 10. Karibu kwenye Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Kariene katika kaunti ya Meru.
Kwa majina naitwa Joshua Mwenda Degwa. Mimi ni mwalimu kitaaluma, pia nafanya kilimo, ingawa kilimo nafanya kama kazi ya ziada.
Kwa majina naitwa Janice Mwenda. Mimi ni housewife, niko na ng'ombe, niko na kuku na niko na shamba iko na kahawa, ndizi, mahindi na hata miwa.
Joshua na Janice, tumefurahi sana kuwa hapa. Mmefurahi kutuona?
Sana sana.
Sana sana.
Yeah.
Sasa Bwana Joshua, tuko wapi hapa?
Hapa mlipo ni kata ndogo ya huko, sisi tunaitamka huko,
Uko huko? Uko.
Huko.
eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru.
Aha. Basi tuelezeni changamoto.
Kunazo shinda za malezi pale ambapo kama ni nyazi tunatafuta mbali. Vile vile tukiingia kwenye vyakula ambavyo tunavitumia hivi vya unga, tunakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu tunaweza kupata vyakula kutoka kwa kampuni ambazo huwa zinatoa madini ambayo yanahitajika kutengenezea maziwa. Kwa hivyo utakuta maziwa imepunguka.
Na hali ya hewa hapa inakufurahisha?
Yeah.
Ukitoka nje ukikuja kwetu unasikia kama ni kama kuko na baridi, lakini sisi tumezoea.
Tumekuja na wataalam ambao wataweza kuwasaidia kwa zile mashida zote mko nazo. Kwa hivyo tuko tayari hapa kuwasaidia.
Asante.
Asante.
Sasa tunataka wakati tunapotoka hapa mkuwe shaped up.
Yes.
Haya, asante.
Haya, asanteni.
Okay, sawa sawa.
Tutaonana saa hii saa hii.
Haya, tutaonana.
Haya.
Asante.
Tunahitaji nyumba nyingi. Lakini ndio tupate hizo nyumba pia lazima tukuwe na suluhu la kudumu. Na mbao ni mojawapo wa hiyo suluhu. Shambani tuko naye Michael Muriuki Mathenge, mtaalam mbunifu wa majengo. Yuko hapa kutufundisha kuhusu ujenzi kwa kutumia mbao na jinsi ni njia mwafaka ya kujenga.
Meru Kuna changamoto mbili ambazo zinatufanya tuondoke kwa mbao tukielekea kwa mawe. Changamoto ya kwanza ambayo tunapitia ni wadudu waharibifu ambao wanaharibu mbao, na vile vile kuna ile hali ya mbao kuosaosa kwa sababu ya unyevu unyevu wa maji na mvua. Na ukitazama mazingira yetu utaona mazingira yetu ni mazingira ambayo yako katika hali ya maji maji na baridi baridi. Kwa hivyo ndio sababu unaona tunaondoka kwa mbao tukienda kwa mawe.
So Joshua, nimeona ungependa sana kujengea wafanyikazi wako nyumba. Ungependa kujenga na mawe au ungependa kujenga na nini? Na mbao?
Naona mtaendelea ujenzi huo kwa mbao.
Itakuwa namna moja ya kurudisha Wakenya kwa mizizi zetu. Tumeona mashambani kwetu kukiwa na manyumba za mbao zenye babu zetu walikuwa naishi. Tulikuwa na furaha kwa hayo manyumba, na kwa vile tulikuwa tuna hiyo utulivu, haina ubaya ya kurudi kwa mbao kibinafsi. Ni vile labda ujenzi tutahitaji kuichukua tena. Mbao yenyewe ni rahisi kujenga nayo, ikuja kwa kuibeba, kuikatanisha, kuishikanisha. Yote iko kazi rahisi sana kwa seremala, kwa mjenzi, wote wanajuaje kuitumia. Mimi kama mbunifu wa mjengo ningependelea sana tuchukue umakini wa ujenzi wa mbao.
Ujenzi kwa kutumia mbao huchukua muda mfupi zaidi, hivyo kupunguza gharama za kazi ikilinganishwa na matofali ambayo pia huhitaji muda wa kukauka. Mbao pia ni nyepesi na rahisi kusafirisha, hivyo ni nyenzo bora ya ujenzi.
Nikienda kwenye kile kiwanda cha kununua mbao, ni nini hasa nitakuwa naenda kutafuta?
Kwenye vibanda za mbao unafaa kutafuta mbao yenye haina madoadoa, yenye haina knots kwenye Kiingereza. Kwa vile hizo madoadoa kama knot inakuja kufanya mbao isikuwe na nguvu.
So Michael, niko na miti na nataka kujenga, utafanyaje?
Miti za kufanya ujenzi wa nyumba lazima ikaushe vizuri, sana sana ichukua wiki moja, uiondoe kutoka maji maji na ikuwe imefunikwa na mabati pale juu. Hiyo wiki moja kama mbili inafaa kukupatia nafasi wa jua kutoanisha maji yoyote yaliyo hapo ndani ya mbao vile umeikatanisha. Baadaye unaweza sasa itumia kwa ujenzi wako na hautakuwa unaogopa vile mbao yenyewe inajikunja ama inakaa vibaya.
Ni aina gani ya miti ambayo nitanunua mbao zake?
Fikiria kwenda tu na cypress ya softwood, ndio rahisi kupata kwenye soko. Mbao yenyewe yatoka kutoka misitu. Tunafaa kuwa na 8% ya misitu yaliyokatwa ndio iweze kuingia kwenye maneno ya ujenzi na pale tunatumia mbao. Tunafaa kupanda 20% zaidi.
Hii inamaanisha kwamba kwa kila mti unaokata, hakikisha unapanda miti zaidi ili kudumisha usimamizi endelevu wa ardhi yako.
Kwa hayo tutakuwa tunaongeza miti ziko kwenye nchi yetu.
Wakulima wanahitaji chumba kipya kwa ajili ya mfanyikazi wao. Acha kazi ya mbao ianze. Unapojenga kwa kutumia mbao, hakikisha una msingi wa mawe au msingi ulioinuliwa. Hii itasaidia kuweka sakafu ya mbao mbali na ardhi ili isuguzane na unyevunyevu na mchwa. Kumbuka kutumia mbao zilizotibiwa.
Ili kupata kipato kizuri cha maziwa, lazima walishe ng'ombe wako lishe bora. Ubora ndani, ubora nje. Je, tutawalishaje ng'ombe wetu wa maziwa? Tujijuze. Janice ana ndama mmoja na ng'ombe wawili ambao wako karibu kuzaa. Kutufunza zaidi kuhusu lishe ya ndama, tuko naye Patrick Musa kutoka Unga Farm Care East Africa Limited, wataalam wa kila kitu kinachohusu chakula cha mifugo. Hebu tueleze kwa kifupi tu, wakati ndama wako alipozaliwa ulimtunza kivipi na ulimlisha kivipi siku za kwanza?
Wiki 2 za kwanza nilikuwa napea maziwa ile ya kwanza ya mama, nilikuwa napea lita 3 asubuhi na jioni lita 3. Mwezi wa 3 nikaimfunza kukula pellets. Kutoka hapo nikaanza kupea ile chakula ile imekauka, nyasi.
Aha, nyasi iliyokauka.
Ndama nimemwangalia kwa kina na nimeona kuwa kukua yake si salama kabisa.
Anakuwa kwa polepole. Kama saa hii akiwa miezi 6 anapaswa kuwa ndama ambaye ako na umbo mkubwa. Ukiangalia pia ngozi yake unaweza kuona imeanza kuwa na ile rangi ya brown ambayo kuna kitu imekosa katika ile lishe yetu. Pia nikiangalia tumbo yake ni kubwa zaidi. Kwa kupea lishe bora, hiyo mambo yote tutaweza kurekebisha. Yeah.
Sasa wewe ungependekeza angefanya nini ili apate matokeo bora?
Ni jambo mzuri sana aliweza kupea ndama yetu ile maziwa ya kwanza ya mama ambayo ameita colostrum.
Kolostramu ni maziwa ya kwanza yanayotolewa na ng'ombe baada ya kuzaa. Yana kiwango kikubwa cha kinga mwili zinazosaidia kumlinda ndama dhidi ya maambukizi. Pia yana protini, mafuta, vitamini na madini kwa wingi vinavyompa ndama nguvu na virutubisho anavyohitaji mara tu baada ya kuzaliwa.
Tunapoendelea kumpatia maziwa, tukaweze kuintroduce Fugo Calf Starter Pellets katika ile wiki ya kwanza baada ya siku 7. Umuhimu ya hii chakula, tunataka ile tumbo ya huyu ndama yetu ikaweze kukua kwa haraka, na jinsi inavyokuwa kwa haraka ndio ataweza kusiaga ile chakula ambayo inakuja ikiwa na high fiber content.
Naweza kuwa nampatia maji.
Ni mzuri akaweza kupata maji kuanzia siku ya 3, huyo ndama yetu akaweza kuwa na maji. Mpatie nafasi ya kupumzika akikunywa maziwa na akaweze kuwa na maji pande ile ingine, akaweze kuipata ile wakati anahitaji.
Sasa ndama wetu amekula zile pellets. Anakula kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kidogo tunaweza mpimia na mkono yako. Tuendelee kuongeza tu robo kilo kila wiki, na baada ya wiki 9 ndama yetu atakuwa na uwezo ya kukula kilo 2 kwa kila siku. Kwa hivyo wakati tumeona ndama yetu ako na hiyo uwezo ya kukula kilo 2 na ameweza kupata ile uzito mara 2 ya ile alizaliwa nayo, hiyo ni wakati mzuri ya kumwachisha sasa ile maziwa. Katika wiki ya 3 tunaweza anza kumpatia ile nyasi ngumu ngumu. Tunaweza changanya na hii nyasi ingine ya wanepia, lakini tukaweza kuzingatia ile kukauka.
Janice, je, wewe umeona yale makosa ambayo uliyafanya? Kama gani kubwa?
Nyasi sikupea wakati ule ulikuwa unatakikana kupea.
Haya basi, tumemlisha ndama wetu pellets, tumempatia hay na maji. Kutoka hapo tunaendelea kivipi? Tatu sasa.
Kuanzia mwezi wa 3 kuna lishe sasa tunataka kubadilishia ndama yetu, na hiyo lishe ni Fugo Calf Grow Pencils ambayo iko na particle size ambayo ni kubwa kuliko ile alikuwa anakula. Tunataka sasa tutengeneze huyu ng'ombe yetu akaweze kupanua ile tumbo yake kabisa. Tuhakikishe tumempatia kilo 2 kwa kila siku.
Wakati nampea ile pencil, ni chakula ingine ipi napaswa kuwa nampea?
Tukichanganya hii hay, tuchanganye our napier, na tukaweza kuchanganya our silage, tuhakikishe kuwa amepata 3 to 4% ya ile uzito yake, na hiyo atakula mpaka akaweze kufikisha mwezi wa 7.
Kwa muktasari, mara tu ndama anapozaliwa, mpe colostrum pekee kwa siku 3 za kwanza kwa kiasi cha 10% za uzito wa mwili wake ili kusaidia ukuaji mzuri na kuimarisha kinga cha mwili. Kuanzia siku ya 4, anza kumpa maji taratibu na uendelee kumpa colostrum au maziwa kwa kiasi cha lita 4 hadi 6 kwa siku. Gawanya mlo mara 2 au 3. Ndama anapofikisha wiki moja, anza kumpa pellets za Fugo Calf Starter. Ongeza kiasi hicho kwa utaratibu, ukianzia na robo kilo katika wiki ya kwanza, kisha nusu kilo katika wiki ya pili. Kisha katika wiki ya 3, anza pia kumpa nyasi kavu, yani hay, na majani ya nepia pamoja na robo 3 ya kilo, yani 0.75 kilograms ya Fugo Calf Starter Pellets. Kufikia wiki ya 4, ndama anapaswa kuwa anakula kati ya kilo 1 hadi 2 za Fugo Calf Starter Pellets kwa siku. Mpangilio huu wa lishe utapunguza utegemezi wa maziwa, jambo litakalowezesha kuachishwa kunyonya mapema.
Pia itasaidia utumbo kukua na kukomaa vizuri, hivyo kuboresha usagaji wa chakula. Endelea na lishe hii hadi mwezi wa 3, kisha katika mwezi wa 4 anza kumzoesha kwa utaratibu Fugo Calf Pencils. Katika mwezi wa 5 na wa 6, ongeza kiwango cha chakula hadi takriban kilo 4 kwa siku kulingana na ukubwa wa ndama. Calf Pencils zitasaidia utumbo kukua kwa ukubwa na kuimarisha misuli yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa mwezi wa 7 sasa amekuwa mtamba, amekuwa heifer.
Sasa amekuwa ng'ombe mkubwa, sasa tunataka kumtayarisha akaweze kuleta ile joto na akaweze kutiwa ile mpira.
Mkulima atamlisha kivipi?
Kuanzia mwezi wa 7 tutaweza kumpatia lishe ingine ambayo tunaita Fugo Eifagro. Tunataka kutayarisha huyu ng'ombe akaweze kupata kilo za kupewa ile mpira. Tunataka pia huyu ng'ombe akaweze kuleta ile joto bila ya kuchelewa, joto ambayo inadhihirika wazi. Tutaipatia kuanzia mwezi wa 7 mpaka akaweze kubakisha ile mwezi mmoja akaweze kuzaa. Kila siku tukaweze kumpatia kilo 3 kwa siku.
Sasa kwa vile tunajua nini cha kuwalisha ndama wetu kuanzia anapozaliwa hadi kuwa mitamba, tunahitaji kukarabati banda nzee la ndama na kujenga ndama mpya za ndama wanaotarajiwa ili wakue katika nyumba ya kustarehesha. Kama kawaida, Kamau yuko tayari kufanya kazi.
Kinachofuata baada ya mapumziko, tunaangazia mbolea ya kahawa inayotengenezwa kutokana na nzi askari weusi na njia rahisi ya kutoa magugu katika shamba lako.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Katika sehemu hii tunaangazia jinsi inzi askari weusi wanavyobadilisha taka kuwa mbolea. Lakini kwanza, njia rahisi ya kutoa magugu katika shamba lako.
Ujenzi wa nyumba mpya ya wafanyikazi inaendelea vizuri. Paa linaendelea kukamilika, sakafu imemalizika na sasa ni wakati wa kujenga ukuta. Kulima na jembe inaweza kuwa ni kazi ngumu sana, lakini kuna mashine ambazo zinaweza kusaidia kurahisisha hiyo kazi. Tuko naye Elkana Mwamunga kutoka Stihl East Africa, watengenezaji wa vifaa vya kurahisisha kazi ya mikono vinavyotumika kwenye sekta ya kilimo, upandaji wa miti, unadhifishaji wa mazingira, usafi na katika ujenzi. Joshua, nimeona uko na silage kwenye shamba. Sasa hebu tueleze hii silage unatoa wapi?
Ninalo shamba ambapo nalima hiyo nyasi, na ndio basi naweza kuwa na hifadhi ya kutosha ya nyasi ile.
Sasa changamoto yako ile kubwa ile unatayarisha kulima ni ipi?
Gharama ya kutayarisha shamba inakuwa kubwa sana.
Well, umesikia hivyo Eli? Yeah?
Ndio, nimesikia. Na
Sasa unaweza kumadvise kivipi?
hapa naye nimekuja na mashine ya Stihl ambayo ni MH710.
Hili ni jembe la mashini litakalofanya uandaji wa shamba kuwa rahisi na haraka.
Mashini hii ya Stihl MH710 imeundwa na engine ambayo ni ya petroli ambayo ni 7.1 horsepower. Mashini hii iko na engine hapa mbele na pande hii iko na gearbox ambayo sasa hii gearbox ndio inapata nguvu kutoka kwa engine, inazungusha ile miguu, hii miguu ndio inafanya kazi. Lakini miguu yenye iko hapa saizi ni ya kutembea peke yake. Miguu yenye inayofanya kazi ni hii unaona hapa chini, wengine wanaita tines, wengine wanaita faro, ndio hiyo. Iko na taa hapa, anaweza fanya kazi asubuhi ama jioni. Ukiangalia hapa iko na air filter ambayo ni wet, inatumia oil. Alafu sasa ukija pande hii tuko na adjustable handle. Hii ndio steering yako, ni adjustable kulingana na kimo chako. Unaweza ipeleka chini ama juu. Pia unaweza ipeleka upande kama unataka kulima na ukanyagi mahali huko. Ukiangalia hapa chini kuna hiyo majembe ambayo nimeita tines, iko mbili, iko ya right na ya left. Ukitaka sasa kufanya ile tunaita kilimo ya kisasa, unaweza tumia hii rija ama plow, lakini wakati unapotumia hii utatoa hii miguu uweke hizi ambazo tunaita iron wheels. Na wakati umeweka hizi vifaa zote unafunga hapa nyuma, ndio inakuwa kama drawback kama ile ya ng'ombe wale wawili.
Mashini hii inaweza kutumika katika utoaji wa magugu, kulima na kuandaa mistari ya kupandia unapofanya kilimo hifadhi. Tofauti ya matrekta makubwa inaweza kuandaa shamba katikati ya mazao kama vile kahawa au miti mingine ya matunda.
Kuna majira tofauti tofauti katika mazingira yetu.
Ndio.
Je, kifaa hiki kinatufaa vipi wakati wa majira ya ukame, wakati tunafanya kutayarisha, na tukilinganisha na wakati wa unyevu unyevu, wakati kuna mvua, kwa sababu udongo utakuwa umelowa maji?
Hii mashine hufanya kazi vizuri wakati mchanga haiko ngumu sana ama haiko maji sana. Kuna wakati mchanga inakauka inakuwa ngumu kabisa. Hiyo unaweza ngoja mvua ya kwanza alafu kesho yake ingia. Hapo itafanya kazi mzuri sana.
Chombo hiki chenu naweza kukitumia kufanya kazi nyingine kweli?
Pande hii iko na kitu tunaita PTO.
PTO maana yake ni power take off, ambayo ni sehemu ya trakta ambayo unaweza kuunganisha vifaa vingine vya shambani ili viendeshwe kwa nguvu ya tila.
Hii unaweza tumia zile puli ukaattach machine zako zingine kama chaff cutter, ukatumia sprayer, ukatumia hata water pump.
So Joshua, kwenye ile shamba yako ya 4 acres, matayarisho unatumia pesa ngapi?
Upande wa wafanyakazi utamlipa tuseme mtu mmoja shilingi 500 kwa siku.
Inawachukua vibarua wawili mwezi mmoja ili kuandaa shamba la Joshua. Ikiwa kila mmoja analipwa shilingi 500 kwa siku, hiyo ni shilingi 1000 kwa vibarua wawili kwa siku 30.
Hiyo ni 30,000.
30.
30.
Pesa mingi sana.
Tenki la lita 4 ya mashini ya kulimia linatosha kulima nusu ekari. Hivyo itakuwa mara 4 ya shilingi 200, ambayo ni shilingi 800 kwa nusu ekari au shilingi 1600 kwa ekari moja. Joshua anaweza kuandaa shamba lake kwa siku 4. Hiyo ni shilingi 1600 kwa siku au shilingi 6400 kwa shamba nzima. Kwa hivyo sasa hata naweza kuikodisha kwa watu wengine, sio?
Nijipatie faida mfukoni na shamba pia iinuke.
1500.
Ni kweli kabisa.
Kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwetu sisi kama watumizi wa vifaa kama hivi tunavyovinunua.
Ndio. Ndio. Wakulima.
Kuna guarantee, warranty ambayo mnatupea.
Mashini zote za Stihl za kuja na warranty ya mwaka moja. Lakini hii warranty yetu ni on manufacturer's default. Makosa yote ambayo ilifanyika pale kwa factory.
Mtengenezaji factory.
Na uzuri wa ufanyaji kazi wetu, Stihl sisi hatuuzi hizi mashini direct. Tunauza through distributors, wale watu wako karibu na wewe.
Kupitia kwa wataalamu wa Stihl na kupitia kwa mashini, kwa vyombo hivi vyao, naona hapo wamenisaidia sana.
Shambani, Kamau na timu yake wanatibu mbao za nyumba mpya ili kuzuia mchwa. Na pia wanaweka dirisha ili kuruhusu mwangaza kuingia.
Takataka kutoka kwa mashamba au masoko yetu ni changamoto. Lakini je, wajua unaweza igeuza hii taka kuwa mbolea? Ndiyo, hebu tujijuze. Tunampeleka mkulima wetu ambaye ameungana na mkulima mwingine wa kahawa Edith ili wajifunze jinsi wanavyoweza kutumia mbolea inayotokana na inzi askari weusi na hivyo kuongeza uzalishaji wa kahawa yao. Tuko kwenye shamba la majaribio la muungano wa ushirika wa kahawa wa Meru. Tuko naye Jafeth Manduvi kutoka Isipe, mtaalamu wa sayansi ya wadudu na jinsi wadudu wanavyoweza kuwafaidisha wakulima. Ameandamana naye Shadrack Otieno Gor kutoka We Effect ambao wanasaidia mradi. Tuanze na wewe, changamoto ambazo uko nazo katika zao lako la kahawa.
Majani yangu huwa yanabadilika kuwa na rangi ya yellow kwa kimombo, na baadaye najikuta majani yale yanaanguka anguka.
Umechukua bidii gani kutatua hizo changamoto?
Kwa kutumia mbolea ya NPK.
Edith, una changamoto kama hizo hizo ama zako ni tofauti kidogo?
Niko na changamoto kama hizo hizo.
Sasa wewe umechukua jukumu gani kama mkulima?
Kwangu najaribu kuweka ile mbolea ya ng'ombe, mbolea ya mbuzi, lakini bado kulingana na zile expectations ama venye nilikuwa nimetarajia, bado sijaweza kufaidika.
Bwana Shadrack, hebu kwanza tuelezee We Effect inamaanisha nini?
Naam, Tony. We Effect ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilianzishwa kule Sweden. Lengo lake kuu ni kupunguza umaskini kwa jinsi ya kufanya kazi na wakulima, sana sana na yale makundi yaliyotengwa. Kwa kimombo tunasema vulnerable groups kama akina mama, women na youth. Tumeleta mradi ambao unaitwa Waste for Cash.
Takataka inakuwa pesa.
Takataka inakuwa pesa.
Kivipi?
Kuna mpangilio inachukua zile taka ambazo tunaitwa organic waste. Organic waste ni zile taka ambazo zinaweza kuoza, Ambazo ni kama mabaki ya chakula ambazo zinachukuliwa kwenye masoko, halafu tunakipeleka katika kiwanda chetu. Tunatumia teknolojia ambayo inaitwa Black Soldier Fly. Ni nzi spesheli, wanakula hawa taka, na wakishakula hawa taka wana produce ile mbolea ambayo tunaitwa organic fertilizer. Na mradi huu iko na madhumuni matatu. Ya kwanza ni kuweka hali ya usafi katika masoko na mazingira ya Meru, kwa sababu mbolea yatauzwa, hela zitakuja. So kipato cha wale wamama ambao wako katika masoko, kwa sababu wao ndio watakuwa primary beneficiaries. Hizo mapato ambayo yatatokana na mauzo itaenda kwao. Cha tatu ni kwa sababu kiwanda kishafunguliwa, kinapea ajira vijana ambao wanapatikana katika mazingira ya Meru. Muhimu kabisa ni huu mbolea utaenda kwa yule mkulima wa kahawa ambao itaongezea mazao yao ya ukulima.
Jafeth, ulifanya majaribio ukilinganisha hii frass na mbolea gani na ulifanya kivipi?
Bwana Tony. Moja inaitwa kwa kimombo NPK. Tumeweza kujaribu mbolea ya mbuzi na tumeweza kujaribu BSF. Na katika majaribio yetu tumeweza kuona Black Soldier Fly frass ina uwezo ya kutengeneza mimea yetu ya kahawa inakuwa vizuri kabisa, na inaweza kufukuza magonjwa katika mimea yetu na inafanya mmea unazaa sana.
Je, tunatarajia mti kama huu ama mti moja inaweza kuwa na mapato ya kiwango gani?
Katika majaribio yenye tumefanya ya kuangalia frass na kuangalia NPK na kuangalia mbolea ya mbuzi, miti ambayo tumewekea frass imeweza kupandisha kilo kutoka kwa kilo 3 hadi kilo 6 ama 7. Lakini hii mbolea nyingine NPK, miti yetu mingi ilikuwa inatoa kilo 4, kilo 4 na nusu. Mbolea ya mbuzi imekuwa ikitoa kilo 3, kilo 4. Frass imeweza kuongeza kilo na mmea umeendelea kutoa mapato kila mara na mara.
Kwa hii bolea nitaiwekea kwa mmea yangu aje?
Tuko na mti wa kahawa mahali umemea, unapima tu sentimita 30 kutoka kwa chini ya mti. Kiwango kinachotakikana katika mmea mmoja ni kilo 16.5. Utandaze vizuri na uhakikishe umefunika na mchanga vizuri. Na tunaweka hii mbolea mwanzo wa msimu wa mvua.
Hii mbolea ya frass ndio jawabu ya mazao za siku za usoni.
Fertilizer ya frass ni mzuri kwa mazingira, haiharibu mazingira na inawezesha ile tunaita ukulima endelevu, kwa kimombo inaitwa sustainable agriculture. Siku za usoni naona organic fertilizer itazidi kutumika ili kuendeleza uzalishaji wa chakula.
Ikiwa ungependa kupata maelezo zaidi kuhusu jinsi ya kutumia au mahali pa kupata frass, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711082606. Shambani ukarabati umekamilika. Sasa ndama watakuwa katika banda lenye joto na starehe. Pia watakuwa na vyombo safi vya chakula na maji.
Nyumba mpya pia imemalizika na inakaa vizuri sana, hata kiasi kwamba Joshua hataki kukaa na mwenzake.
Naweza kuifanya chumba cha ofisi, wakati napumzika nasoma gazeti zangu, naweza kupumzika hapo. Na vile vile mfanyikazi akiwa ni mfanyikazi ambaye atanifurahisha, naweza kuamua aweze kukitumia kama chumba chake cha kukaa.
Haya, asante.
Haya,
Tunapamba wakati huu kwa kupanda mti. Utastawi vizuri katika hali ya hewa ya hapa na utatoa maembe kwa ajili ya familia, pamoja na hewa safi, udongo wenye afya na mustakabali wa kijani zaidi.
Tumeinuka kweli sana sana, tumefurahi.
Kwa hiyo umefurahi kabisa.
Na tukirudi tutapata mmebadilisha mambo mengi.
utakuta tumeongeza ng'ombe, tumeongeza kuku, tumeweka mashamba sawa sawa, kulima amelimiwa vizuri, na tumeweza kutumia mashini ile kwa njia ifaayo.
Kwa sasa tutaondoka ili tukutane na wakulima wengine pia hao waweze kupata raha kama nyinyi. Kwa hivyo tunaona wakati mwingine katika Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.